Kwema, mbona kama una pressure?
Ah, kwema mzee wangu. Ah, pressure itoe wapi? Ah, wewe mtu anatoka hapa anaenda Zanzibar kavaa msuli.
Nani amevaa msuli?
Afa kavaa msuli bila chupi. Wewe unategemea nini? Wewe unaenda Zanzibar na msuli bila chupi?
Sasa nani wewe?
Unajua amenichekesha yule. Ah, anakwenda na msuli afa anaenda pale kwenye nani ya Simba anapiga piga pia. Tukamwangalia, umevaa msuli chupi una. Afu wewe unakuja Zanzibar? Tukaambia tulia hapo. Sasa hivi katoka msuli wenyewe kauacha kule.
Kinani.
Ally Kamwe. Umeelewa bwana? Mimi bwana kwa siku ya leo kabisa pongezi zangu kwa ule ushindi wa Zanzibar. Nampa kwanza mwenyekiti wa bodi ndugu yangu Magoli. Umeelewa? Anakuja na mwenyekiti wangu wa Simba Sports Club mzee wangu Mangungu.
Leo umemtaja Mangungu kwa mara ya kwanza.
Bwana wewe.
Kwa mara ya kwanza umemtaja Mangungu.
Kwa ndugu, yani yule mzee wangu mpambanaji, bado ni mpambanaji mzee wangu Mangungu. Umeelewa? Yaani umoja huu waliuonyesha kwa Zanzibar mpaka sisi tunapata furaha. Yani una maana ni umoja ulishikamana, mzee wangu Mangungu, Magoli, Swedi Nkwabi wamefanya kazi kubwa. Ukiongozwa na Profesa Bakari, Profesa Bakari.
Wiki. Bakari Nondo Mwamnyeto.
Asoba sio mwenyewe. Bakari yule yeye si mnamuita sio Beka, sio nani kocha wa Simba. Yeye mtamuita Beka. Yule anaitwa Profesa Bakari, yule ni Bakari, sio Beka mnakatisha. Yule anamalizia kabisa Bakari, Profesa Bakari. Na Profesa Bakari akiangalia makaangalia, akaita njoo, Maema ingia. Mama Kibasa Maema pale akaibata shughuli zote mwanangu. Ndio watu wakapotea.
Kwa hiyo uende tena kutega mabomu pale kwa mzee Mangungu.
Ah, yule mzee wangu. Mzee Mangungu. Ah, Mangungu upepewe mzee wangu.
Leo haja tena.
Apepewe mzee wangu, haina shida. Yule mzee wangu mimi. Ah, yule bado tunajuana. Wote tumetoka Kilwa. Wote Kilwa, mimi na mzee wangu wote Kilwa.
Watu wa Kilwa mnajuana.
Ah, tunajuana. Na ndio maana kwa uchawi asingeniweza. Ndio maana sasa naye. Yeye sana anijua yeye hapa mimi hapa huko Kilwa. Wote Kilwa, wote Kilwa.
Nyumbini nyumbini.
Najua hata kwenye uchawi asingeniweza. Umeelewa? Kwa hiyo ni mzee wangu leo nasema upepewe. Na ushirikiano huo mzee wangu na Jumapili tena. Huo furaha iendelee. Wana Simba alikuwa na tulikuwa tunateseka muda mrefu mpaka mtu anakuja na msuli bana Zanzibar. Ukiujua kwa sababu amejiamini sana. Sasa hivi sasa msuli havai tena. Aje Jumapili kavaa msuli afu aone kitakachomtokea. Hawezi kuvaa tena msuli.
Utaanguka msuli.
Ah, havai. Msuli havai.
Kabisa.
Ah, havai.
Lakini wanasema wao wanawatamani tena.
Sasa wanatutamani kwa timu gani? Wana mchezaji gani?
Wachezaji wapo bwana.
Sasa nani Pacome? Mimi Pacome si shambeni muda mrefu kwamba yule pale kuna dada nani Kinondoni pale limemnyong'onyesha. Hamna kitu mle. Umeelewa? Hayo ukiniambia kile kitoto sio Okelo. Sasa kina nini? Kile mtoto, yule mtoto unamuona kama mechi ikiwa tayari ishafanywa biashara, yule ndio mtoto ndio unamuona. Lakini katika mechi kabisa watu wa biashara kufanyika ni watu ngungulu ngungulu, ah, yule mtoto huwezi kumuona.
Usimalize maneno mzee wa mabomu.
Mimi sio nimeze maneno kwa timu ile pale, nani pale? Nani?
Wako pale kina wako.
Okelo. Maki ndio mtoto wa promo. Unajua yule mchezaji wa promo. Unajua mchezaji mzuri afanywe promo. Sasa yule Okelo anafanywa promo. Unaelewa hiyo? Ndio maana kidogo kachukua mpira kapiga, yani kapiga kule. Umemfikia Dube kafunga goli, basi kesho yule bonge la mchezaji yule anaweza kucheza hata Manchester. We Manchester anaweza kuchukua mchezaji huyo. Sasa Manchester kuna wachezaji pale Simba ndio wanatakiwa. Mwakani sasa tuko nao.
Wachezaji Simba wanahitajika Manchester.
Ah, mimi sitakwambia.
Nani?
Libasse gani?
Nani?
Libasse.
Libasse.
Kaliki mwenyewe kanipigia simu mimi.
Wewe.
Ananiambia anamtaka Libasse.
Kabisa.
Haya. Mimi sitakwambia.
Wewe taarifa umetoa wapi mzee wa mabomu?
Selemani Mwalimu pia ndio, yani Selemani Mwalimu anatakiwa kesho afunge goli.
Wewe taarifa umetoa wapi?
Mimi nakwambia vipi? Selemani Mwalimu kesho akifunga Jumapili, akifunga goli, basi Kaliki hapa analeta mkataba. Yeye mwenyewe tu afanye kesho. Yeye ndio sina namfichulia Selemani Mwalimu. Yaani akifunga goli Jumapili, basi si Jumatatu mkataba nani Manchester analeta mkataba Simba Sports.
Lakini mzee wa mabomu wao wanasema kombe la Zanzibar walikuwa walihitaji, wanahitaji kombe hili la MBC ambalo unaweza moja kwa moja kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika.
Afu mimi nishawaambia mara nyingi sana. Safari hii hapa makombe yote hapa nyumbani. Nishakwambia ni Simba ndio bingwa hapa. Kwa sababu unajua ubingwa siku zote inachukua timu nzuri.
Bingwa
Timu iliyokamilika ndio inachukua ubingwa.
ameacha alama 5.
Alama zipi? Kwani Arsenal alimwacha Man City alama ngapi? Si 10. Sasa hivi wako sawa? Sasa sisi hatuache tano tu. Tano hazina wingi wote. Si Jumapili tunapunguza. Umeelewa? Zinabakia mbili. Sasa hizo mbili hizo kuna mtoto mmoja tutamtuma atafanya hiyo kazi.
Mtoto gani?
Ah, hiyo nitakwambia. Nitakwambia siku yote, lakini kuna mtoto tutamtuma atafanya kazi.
Na sasa sisi tukimpiga sisi hapa kwanza. Hiyo Jumapili tunapompiga yule. Jumatatu kwanza yule kocha hayupo, wanamfukuza.
Wanasema mliotea pale Zanzibar.
Sasa nakupa sasa ili mtoto anayemtuma KMC, sio maana mnasema hajui kitu. Sasa mimi nampiga mimi hapa Jumapili, afa Jumatano sio anacheza na KMC, KMC anajiokotea pale Dodo. KMC anajiokotea Dodo chini ya mpira. Nakwambia kweli.
Usimalize maneno mzee wa mabomu.
Ndio nakwambia mimi Jumapili, Jumatano sio ndo anacheza tu na KMC, basi pale sawa, si tayari. Tayari sisi tushaka kileleni.
Oh, unafikiri KMC anaweza kutoka kwa Young Africans?
Sasa tayari wakati huko watu wanapigana ngumi, huku mara watu wanashikana mabega, kuna nini?
Wewe uogopi mzee wa mabomu?
Sasa ukamwogope Yanga? Wewe unaweza kumwogopa Yanga?
Uogopi Young Africans?
Sasa yeye anaogopa mimi. Sasa kama sasa hivi wanasema oh, sijui nani vipimo, waje madaktari wapime. Sasa pale kupimwe nini? Sasa sisi kuna mtu anaumwa.
Si mmeonekana mmebeba maji ya blue blue, maji ya nini sio kuongeza nguvu yale.
Sasa Simba ongeze maji nguvu.
Maana kuna
Sasa ile mambo ya kuongeza nguvu wao ndo mambo yao, kwa sababu kama kule nani wamekimbia hapa Chamazi kwa Balesa, wamekimbia kwa baada ya kuonekana kwenye matunda, wanapoza masindano yale, wanachoma choma masindano yale.
mambo yao wapi? Sasa masindano. Wewe taarifa umezitoa wapi mzee wa mabomu?
Sasa taarifa hizo zimetoa wakati wenyewe walichokimbia Chamazi nini? Si baada watu wameka kamera kuangalia, wakaona kwenye matunda mabomba ya sindano watu wakayakuta ya kuchomana chomana kuongeza nguvu. Sasa kwa sababu wenyewe wanachomana nguvu na anajua watoto wanachomana nguvu. Sasa tuwezi kusema si burudani bwana, Simba Sports tunaona kabisa burudani.
Lakini
Mzee Chama unamuona kabisa mzee wangu yule mpira anachukua hapa na angalia kule kenda kama yule mtoto alichofanyiwa ni. Baki Chama kama angalia mtoto anavyokuja akaona huyu boya.
eti mabitoni.
Kama angalia kama huyu boya tu. Basi alichofanyia yule mpira alivyokuja tu. Maki ikamguu hivi namna hii, basi akachukua mguu hapa akauleta ile mpira akauzungusha hivi. Alipozungusha namna hii, basi mpira akavamia mguu. Yule nani Kayoko au Arajiga haweki. Kayoko Arajiga haweki penati.
Kwa nini wasiweki na pina cha
Lakini yule Mkenya kaangalia akaona, usimtanie wewe, weka pale. Sasa hivi Yanga analia anasema, oh, yule sio refa. Sasa unamtaka refa gani?
Wanasema waliwabeba sana nyie kwenye faulo nzito nzito, atoe hata kadi.
Sasa namna hii hapa huyu refa mwingine huyu Morocco anakuja. Hii biashara wanaosema oh atoe kadi. Sasa atakuja kusababisha Jumapili pale kadi ziwe nyingi. Kwa sababu pale kama siku ile yule Mkenya kama angeamua kabisa, ilikuwa kuna kadi nyekundu tatu. Wanachukua Pacome alikuwa anachukua Yanga, Pacome alikuwa anachukua kadi, Damalo anachukua kadi, umeelewa?
Upande wa Simba ama
Tunamalizana na Dube. Wote walikuwa wanachukua nyekundu hapa. Sasa wao bado wakae washukuru kwamba refa amewasaidia hajapata kadi nyekundu, wao wanalalamika, oh, kocha gani atoi kadi? Sasa kwani kutoa kadi lazima? Yeye kashaangalia mmetaka nyepe pia, maki wale Yanga amekuja anataka mpira Bundesliga. Sasa mpira Bundesliga ndio anatakiwa refa kama yule. Kwa sababu mpira Bundesliga hautaki kutoa kadi ovyo. Ule ndio mpira Bundesliga. Yule refa alituangalia, nyinyi mnataka mpira huo chezeni. Yeye wewe ukicheza alafu yeye ananyanyuka bwana, tembea.
Leo mkuu.
Weka chini tembea.
Kwa hiyo Jumapili mtu anakufa.
Sasa watu sio ukila samaki sasa mgeuze. Ukila samaki samaki unamla upande mmoja alafu unamgeuza tena upande wa pili. Kwa hiyo Jumapili tunamaliza kula samaki.
Yasije akawa mabaya tena.
Mabaya wapi kwa mchezaji gani? Ndio nakwambia mchezaji gani wakutumalize tusikie vibaya. Nani?
Kina Dube wako pale.
Dube. Kwani Zanzibar kuwepo?
Alikuwepo.
Nani? Okelo Zanzibar kuwepo?
Alikuwepo.
Pacome?
Baada ya kutoka msio mnapata goli baada ya alikuwepo.
Pacome alikuwepo kuwepo? Sasa ye Pacome kafanya nini? Kapiga shuti hata moja golini?
Akapiga faulo pale itakwenda yes, shuti faulo na yenyewe si
Nimekwambia shuti. Kuna foul na shuti. Nasema shuti, kapiga hata shuti moja golini. Wewe bana wewe. Unajua sikiliza. Unajua kuna timu ya ujanja ujanja. Unajua Yanga bila kununua ndio unaiona vile.
Kwa Yanga alikuwa ananunua.
Sasa la kuuliza hilo. Sasa kama kweli hawanunui wampeleke nani Huruma mahakamani. Wao hawanunui wampeleke Wilson Huruma mahakamani. Na sisi tuko naye.
Sio vibaya.
Nakwambia.
Kwa unataka kusimamia kesi ya Huruma.
Sasa kesi mimi sio. Afa sisi ule ushindi sasa. Ule ushindi ndugu yangu tunampa Wilson Huruma. Na ile kombe tushamkabidhi analo kwake huko Majoe. Kombe la Muungano tumempa alituze kwa sababu tumemheshimisha.
Anachukua.
Yaani yale maneno yake yale ya kusema kwamba Yanga ananunua ndo juzi hapa kila mtu kaona kwamba kweli
Kwa hiyo Azam naye alinunuliwa.
Azam hakununuliwa, ila kuna baadhi ya wachezaji wenyewe walikuwa wanalalamika. Kwanza yule msemaji wa Azam alikuwa anasema oh, magoli yetu kwa tunawapa, au kumsikia Ashimwibwe.
Wachezaji gani sasa pale?
Ashimwibwe silimsikia alisema magoli yetu tulikuwa tunawapa tuwafunge.
Nilimsikia ndio. Sio kuzidiwa mbinu.
Na sisi hapa na sisi walivyosema vile tunawapa tukashukuru, kwa sababu sisi wenyewe kama angepita Azam Ile kombe yenyewe tusingelichukua sisi yetu kwa yule Yanga.
Lakini mzee wa mabomu, tukija hapa mchezo uliotoka kupita, ndani ya dakika 45 Yanga ndio aliweza kumiliki mpira na kupiga on shot na shot on target, wao waliongoza. Kufika kipindi cha pili Young Africans tena yeye ndio aliongoza. Labda kipindi cha mwisho kile dakika za nyongeza zile 20 ama 30, inaonekana kidogo Simba ndio aliweza kuchukua mchezo. Wao kwenye chumba cha mabadilishano wanasemaje? Mmeenda kuwaona kule ni Yanga wengine tofauti na wale ambao wamecheza nao Zanzibar.
Sasa ina maana kuna wachezaji wengine wamesajili.
Sijajua.
Sasa kipi kinachobadilika pale? Wanabadilisha kitu gani wanachokibadilisha wao?
Ule moto mlioona kule unaenda kubadilika zaidi.
Kocha mwingine, wameleta kocha mwingine.
Yule yule.
Pedro. Ndio Yaani mnanichekesha nyie. Pedro ndo abadilishe mpira ule. Wewe acha bana wewe. Wewe acha bana. Yaani sasa sisi kwetu tumefanya huruma tu kwa sababu jamaa alikuja na msuli. Lakini bila msuli ule pale sasa tulikuwa tunapiga nyingi. Mimi nakwambia kweli. Sasa ili wajue kwamba Simba sasa hivi tishio. Simba sasa hivi ni kubwa. Jumapili wale pale tukiwapiga si chini ya goli 2, tukiwapiga goli 2, we nitafuta uje chukua 200,000.
Goli
Wale nani wale nakwambia kabisa Yanga akipigwa goli hizi 2, we njoo chukua 200,000.
na sipofungwa.
Eh?
Na sipofungwa.
Sasa Yanga asifungwe na timu gani? Ana timu gani asifungwe?
Na kishinda Young Africans.
Amfunge nani? Afa sikiliza. Au maswali mengine meza nikakupa makofi sasa hivi unajua. Hiyo biashara unakwenda sio. Maswali gani unaniuliza?
Na Young Africans sasa.
Oya Nombwe. Sikiliza kidogo. Tutagombana sasa. Tutachezea makofi sasa hivi sasa. Au maswali kijinga jinga unaniuliza. Mimi nishakwambia Simba Yanga hana timu ya kumfunga Simba. Sasa wewe unakuja kuniambiaje kwamba anashinda? Yanga anashinda kwa kupita gani? Ana nani mfungaji pale? Nani mfungaji pale wa kufunga Kasari nani pale?
Kina Dube wapo.
Oya, tuheshimiane bana.
Yanga anashinda mechi.
Oya, tuheshimiane. Oya.
Anashinda bwana.
Oya, unatafuta ukorofi wewe unajua.
Anashinda.
Kauli zako. Hiyo maswali tena sikujengea mimi kuniuliza ujue mimi nitakurukia bichwa. Mimi nakwambia kweli. Mimi nakwambia kweli.
Kwa hiyo uamini kama Yanga Africans anashinda?
Anamfunga nani sasa?
Simba.
Kwa timu gani?
Hii akina Pacome.
Mchezaji nani? Okelo.
Okelo.
Hebu tuheshimiane dogo. Utaumia. Oh, haya. Mimi nakwambia kweli, kuna siku nyingine mimi nitachezea makofi. Au maswali kijinga jinga mimi sipendi. Kwa sababu gani? Yanga hana timu ya kumfunga Simba. Mimi ndo nakwambia tena.
Anayo bwana. Dakika 45 aliwahenyesha sana.
Kamuonyesha nani?
Simba.
Si na dakika 45 na mpira dakika 120 umechezwa.
120.
Sasa 120 kafungwa nani?
Bahati tu zile mmeshinda.
Afaji angalie. Afu mtoto unaonekana Yanga. Mimi nakwambia kweli wewe. Wewe umetumwa. Sasa hiyo biashara yako kama umetumwa hiyo, wewe hamna sawa.
Lakini
Wewe lakini una siku utacheza makofi. Mimi nakwambia kweli.
Umebahatisha bwana.
Kabatisha kwenye wapi?
Mechi umebahatisha ile.
Wewe bwana, wewe sasa kutafuta ukorofi.
Asante sana mzee wangu.
Nashukuru.
So with the outside of his boot is Haaland!